Adela, mnyama jana kaua. Usitaki na mambo yako ya nani, mambo yako ya Yanga nakujua wewe.
Tuko kwenye Yanga au? Tuko kwenye Aziz Ki.
Hii unataka tuende moja kwa Azizi?
Tumeshazungumza kwenye mbio ya kiatu.
Kwa hiyo tuendelee na mbio kiatu, afu habari ya mnyama jana tukua nayo.
Tuko kwa Aziz Ki.
Haya tuendelee, wewe ndio enka wetu.
Unajua Yanga wenye akili hizi za Adelatilia.
Tuko kwa Aziz Ki bado.
Yaani wanatamani, unajua kuna muda unaiona ni kama roho mbaya. Wanatamani hata nafasi ya pili kwenye ligi
Waichukue.
Wangekuwa Yanga.
waichukue Yanga. Yaani wanataka nafasi ya kwanza Yanga, ya pili Yanga, ya tatu Yanga, ya nne Yanga.
Yanga ya tatu.
Labda kuanzia ya tano ndo aje Azam.
Kiatu chetu.
Mashabiki wa Yanga wenye akili hii ya Adela.
Kiatu chetu, ubingwa wetu.
Wanasema Aziz Ki sasa hivi anatafuta kamba.
Katangulia hatua tatu mbele.
Wanasema anatafuta kamba eti kiatu tayari anacho.
Kiatu tayari anacho.
Unataka kuanza na nani? Kiatu.
Tuanze kwenye kiatu.
Kiatu kiukweli Aziz Ki nilivyoangalia first 11 ya Yanga hakustahili kucheza. Hakustahili kucheza.
Kwa nini hakustahili kucheza?
Yanga walianza na kikosi, hakustahili hata kuanza tuseme. Yanga walianza na kikosi ambacho Yanga wanajiandaa na pambano la fainali uwanja wa Amani Zanzibar dhidi ya Azam. Ndio maana hujamuona Pacome, hujamuona Yao Yao, hujamuona Diarra. Yaani wachezaji wengi hawakuanza, lakini Azizi ilikuwa lazima aanze kwa ajili ya kukimbiza kiatu.
Hawakuwepo, yes. Kiatu ambacho amekikimbiza.
Amekikimbiza kweli. Bao la kwanza penati.
Ilikuwa penalty ya.
Nikasema yani yoyote atakayeshika mpira atampelekea Azizi. Sio kwa sababu alisababisha yeye penati hiyo, lakini timu ina kampeni na hiki ni kitu kizuri kwenye timu. Ya timu lazima iwe na kampeni fulani. Na ndio maana Fei alipokosa penalty siku ile mechi ya Simba niliwaambia Fei sio mpigaji wa penalty, hata akiwa Yanga, hata akiwa national team alipewa kwa ajili ya kiatu.
Si alipewa kwa ajili ya kiatu?
Bahati mbaya alikosa. Na Azizi leo ilikuwa lazima apewe ile penalty. Bao la pili angeweza kuwa mchoyo Mzinze, lakini kamsubiri Azizi atoke huko aje score.
Hajapokee.
Ni mbio ambazo nchi yetu ina ligi nyingi sana.
Imo.
Yaani Simba na Yanga wana ligi nyingi za tofauti. Nani wa kwanza kufanya hiki, nani hiki, huyu akikosa hiki, huyu apate hiki, huyu apate hiki.
Nzuri lakini.
Kwa hiyo kuna kampeni hapa hata watani wao wanataka Fei ndio apate. Kupunguza kidogo basi mdomo, mabingwa nyie. Top, kama Adela wanavyosema top scorer nyie. Kwa hiyo kuna mdomo fulani nao wanataka lakini Yanga washachukua ubingwa. Wako tayari kumriski Aziz Ki hata wakipoteza finali na Azam, ili mradi Azizi awe top scorer.
Achukue kiatu.
Jana na leo. Jana na leo.